Hassan Musa rusha mpira vizuri sana Hassan, watu wanakwenda kuosha ngoma ile, zamu yao sasa. Pira shekwa ndani, anakotoa pira pale, anafanya nini? Nafasi, kamata pira kambani, bao la kwanza, wanafunga bao la kwanza, kwenda kufunga bao moja zuri sana Mohamed Rashid ana la kufanya. Ulipigwa mpira mrefu akautazama, alikuwa anakwenda kupambana na Jamal Mwambeleko, alikwenda kuruka Ali Mustafa Mtinge. Assist safi ya Daniel Yanga, wote wanachezea timu moja JKT Tanzania ambayo imeshuka daraja katika VPL, na assist na mfungaji vile vile na aliyefungwa mlinda mlango, wote wako ligi kuu. Lakini Ali Mustafa Musa anaiweka ndani kwenda kucheza, mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anafunika, ni mkwaju penalty. Na kama kawaida anakwenda Paul Nyamungu, fursa ya kusawazisha kwa Tumaini FC. Haya, Paul Nyamungu, Nyamungu anafunga 1-1, bao ni 1-1, kwenda kusawazisha na kulevel ile scoreboard kwa upande wa Tumaini FC. Amenyanyuka shabiki huyu bila shaka kwa mkwaju wa penalty maridadi sana ambao amepigwa na Paul Nyamungu kwenda kusawazisha bao hiyo hapo. Alikwenda kupakata ule kwenye mikono yake Amos Charles, na mkwaju wa penalty wa Paul Nyamungu unakwenda kusawazisha bao ni 1-1. Unacheza sasa, Nasoro anaondoka nao, pambana kweli kweli. Jamal tutashikana jezi kule, lakini anambia sasa endelea na shughuli yako. Nafasi Nasoro Said, Nasoro anakwenda kufunga. Nasoro Said alikwenda katika mazingira magumu kweli kweli, pamoja na kushikwa shikwa ile jezi yake. Jamal Mwambeleko akasema niachieni, msinishike, mnanishikia nini? Akaweka ile assist kwa Nasr Said, akaweka kambani bao la pili kwa Tumaini. Hiyo hapo, shikwa kweli kweli jezi yake ile, na akatoa pasi nzuri kwa Nkembo na Chegedenyo akaiwacha ile kwa Nasr Said. Hey, shikwa jezi akida kang'ang'ana kweli kweli. Chegedenyo akaiweka kwa Nasr, akamchagua tu mlinda mlango Ramadhan Kimota na mpira kambani, bao la pili